Bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo kimbia nambari moko as always 254. Bwana, niko hapa tunakupea tu updates zingine kali sana. Unajua tangu jana tuna kabisa sasa kama linaendelea kuhusiana na bwana uongozi wa WCB na ex msanii wao naongelea Mbosso Khan, na mambo yote hayo yametokana na kutokana na mwanangu Baba Levo amekiwasha sana, ambao ametulia tu pembeni tu anatazama tu ligi movie inavyoendelea. So mahali imefikia sasa ni kwamba kuna ushindani fulani hivi kwamba Mondi bwana anashindana na nani? Anashindana mtu mdogo anaongelea Mbosso. Mbosso anasema kwamba yani Mbosso anaenda kile kwamba anampa tu ile heshima kwamba ni Mondi hataki kubishana naye, but Mondi imefika pia amecharuka. Unajua Diamond sio mwongeaji, lakini sasa hii this time round bwana amesema amevunja ukimya wake, sasa anaosha kuosha. Na pia juzi pia alitoa statement kwamba yeye sasa hii hana msemaji yoyote, akitaka kusema chochote basi itakuwa ni mwenyewe anatoa taarifa rasmi. Lakini sasa maongezi yameendelea kuendelea kuendelea huku na huku, lakini mahali imefikia mzee bwana, game limefika pabaya. Unaona sasa. By the initially yani initially story venye ilikuwa ni kwamba ni ngoma ya Power ya Mbosso Khan. Ngoma ya Power ilikuwa kubwa sana na msemaji ambao tulikuwa tunasema sisi ni msemaji ama chawa WCB tunaongelea Baba Levo, yeye ndiye alikuja akataja mambo yote kwamba ngoma ya Power kuna asilimia fulani imeandikwa na Diamond Platnumz, ambapo mabe ni kitu ambacho ilikuwa Diamond hakutaka kitoke nje, maybe vitu kama hizo, ama pia Mbosso Khan hakutaka, yani hakutaka kama ingefikia pale. Lakini pia vile vile tuseme kwamba nani Mbosso Khan yeye pia anasema kwamba ashakuwa mwandishi wa yani nyimbo kadhaa kadhaa za Diamond, pia yeye hajaongea, unaona. So ilikuwa hiyo inasema kwamba ni siri ya kambi, kwa sababu yani ni tukifanya mambo yetu kama maybe tuko kwa squad moja ama tuko kwa group moja, huwa ni siri ya kambi, haifai kutoka nje, unajua vitu kama hizo. Lakini sasa shawa Baba Levo Abida anaanza kucharuka charuka na viongea, na unajua kwamba unajua kama mimi sasa mimi nashinda na mwanangu Nyota, kama Nyota daily tunashinda wote. So maybe nikiongea chochote kuhusu Captain Nyota utakuwa maybe unaweza kiamini 90% ukakiamini, kwa sababu gani? Leo tuko wote. The same thing na nani, Baba Levo na Diamond wako hivi, unaona? So akiongea kitu hata kama kina ukweli 100% but kuna kama percent fulani hivi kana ukweli fulani, na wale hiyo ndio imefanya issue imekuwa kubwa mpaka sasa. As we speak sasa hii bwana, issue imekuwa kubwa, lakini cha kufanya jana ilifika time mpaka Diamond ana mention zile ngoma ambazo ameziandika yeye from Nadekezwa zote, lakini sasa jana akaichanganya mzee, akataja Mbosso Khan bwana ama Susumila na Mbosso, inaitwa ngoma inaitwa Sonona. So sisi tunajua Sonona ni ya Susumila bwana na Mbosso kutoka Mombasa kwetu hapa, lakini jana pia ngombe amesema ashai, yani kuna pesa vile aliandika. So sisi tukasemaje bwana, sisi hatuwezi kaa, hatuwezi lala tu, hatuwezi lala, tunaja tumvute simu Susumila, King Mila mwenyewe. Sasa utajua ngoma ni ya Susumila Sonona, inakaaje kwamba ni vile tu ningekuwa tu simu inaingia vizuri hapa tungepiga hata Mbosso, lakini kwa sababu sisi tuko na mwenetu Susu huku, siku moja tumpigie Susumila simu tujue kinagobage inakaaje hii story. Je, ni na ukweli fulani ama inakaaje kwamba mwamba anasema ngoma ameandika yeye. So tusikie Susumila anasemaje, kama tunampata kwa line hapo. Je, Susumila ni mtu mwingine ambaye waga kumpata kwa simu, lakini siku hizi tutampata iPhone kali. Susumila sasa tutampata kwa simu. Eh bwana Jembe,
Poa, vipi?
poa, inakuwaje mzee baba?
Safi sana.
Mama anaenda sio Kilifi.
Nashukuru Mungu.
Eh bwana, sasa Susu hapo kwa live kupitia Tizo Media kuna issue kidogo nataka tuizungumzie. Ya story yenu kuhusiana na jana mwamba anaongelea Diamond Platnumz, kuna hii sakasakala kwamba wanasumbuana yeye na msanii wake wa zamani naongelea Mbosso. Kwamba kuna baadhi ya ngoma ambazo pia yeye ameshaziandika, lakini pia akaenda paka akataja kabisa Sonona. Unajua wazi kwamba Sonona ni ngoma ambayo umefanya Susumila na Mbosso. Lakini pia jana pia Diamond alitaja kwamba pia ni kazi zile ngoma ambazo yeye pia ameziwekea mkono ama ameziandika. So tuanzie hapo, labda swali likoje upande wa Sonona? Yaani upande wako unazungumziaje mwanzo?
Sonona ni idea ambayo ilikuwa tayari.
Ilikuwepo tayari?
Eh, idea.
Aha.
Hata kuna verse zingine, hata juzi nilikuwa naongea na mtu kuhusu hii, kuna hichi kipande ambacho kimetoka hichi cha Mbosso.
Naam.
Hii ngoma yake mpya.
Naam.
Ndio nikasema Mbosso waga ana tabia kwamba anafanyaga verse nyingi alafu nyingine anaziacha. So hata nikamwambia mtu kwamba kuna verse ya Sonona ambayo ilikuwa kali sana lakini hatukuiweka kwa ngoma.
Naam. Aha.
So ndio idea ambayo ilikuwa
Aha.
mimi tukaenda tukafanya kuongezea.
Okay.
Jambo ilikuwa in fact hiyo idea aliniambia alikuwa amemtumia, alishawahi mtumia Khaligraph, lakini akakaa muda mrefu sana hakubali, hakuipenda Khaligraph.
Okay. Oh, aha.
Yeah. So kuhusu mambo mengine sijui, but I think vitu unaona haya masuala ya kwamba sijui nani ameandikia nani ngoma nini na nini ni vitu waga vile, unajua mkiwa studio watu wengi watu waga wanatoa idea.
Naam. Naam.
Leo so ukiangalia hiyo ngoma ya Power, Diamond alisikia ile ngoma alafu yeye akapeana kipande Idea, umeelewa?
Naam, sure.
So ni vitu vya kawaida, kwa sababu hata ukiangalia pale Mbosso alikuwa ameimba, lakini Diamond akatafuta kuja kusikiza hichi kipande akaeka.
Naam, sure.
So ni vitu vya kawaida, watu waga wanaongea mambo mengi, lakini watu wakiwa studio mahali pamoja waga sote ni wasanii.
Naam.
So nikifikia unatengeneza kitu, mimi nikipata idea naweza nikakupatia.
Okay.
Kama kwa Hidaya, kuna ile Hidaya kopeko haya Hidaya amenishika vibaya, kucheza nawe sio ni haya tu, ile ni Kigoto ndo alikama hiyo idea ukiwa studio, unanielewa?
Naam. Naam. Oh. Naam, nakusoma.
So ni vitu hu happen.
Okay.
Yeah.
Sawa, na labda pia upande wa verse yako, ile verse yako sasa pia ulipata kama ishaandikwa ama maybe ulianza upya kuiandika ile verse yako?
Ilikuwa lakini tukairekebisha rekebisha.
Oh.
Ambayo tulianza from scratch scratch scratch.
Naam.
Warembo tulikaane, tulianza beat, tukasema tufanyeje, hivi na hivi, muonaje tukaimba kuhusu hivi na hivi na hivi na hivi, hebu tafuta maneno yako, wewe msichana gani ashawahi kuumiza ama msichana gani ambaye watu wanajua wewe mtu wako na mmeachana, ukimtaja hapa inaweza ikawa watu wakarelate nayo, nilimpendaga kibibi hata ni, umeelewa?
Okay. Naam. Naam, nakuelewa.
Tulijenga idea from scratch, but ideas zingine waga mnakuta ziko tayari. Producer anaweza kuwa yuko na idea, yuko na beat pengine, na maproducer wengi pia ni wa songwriter.
Naam.
Mtu anaweza tengeneza beat alafu akakama na chorus alafu akakuita kaenda akasema hii ni poa, mkaendelea kutoka hapo.
Eh bwana.
So ni vitu vya kawaida.
Au sio bwana?
So sijui ni kiki ama ni kitu serious, eh? Unajua siku hizi nazo vitu vingi ni ngumu kweli.
Ehe.
But I don't know. Sioni kama ni kitu serious.
Oh, so kwa maybe kwa mtazamo wako labda si labda ni kiki, maybe ni kiki tu.
Pengine ni friendly, inaitwa friendly fire.
Yeah.
Unajua friendly fire, rafiki wa kidogo kukatokea, yani nikambe watu wapigana marisasi, lakini rafiki familia hiyo
Au sio? Eh bwana.
kwa kawaida.
Eh bwana, sawa. Pia watu wengine pia upande mwingine pia naona jana ulimappreciate ya Bujra wa Jimbo Media kwa kazi anayoifanya, pia kwa yani pia kwa wasanii wengine pia waige mifano ile kutumia mitandao. Labda pia inakaaje upande wako maybe kwa kusisitiza tu chenye ulikiongea?
Let's say 5 years ago vitu kama hivyo vilikuwa viko, na kila mtu ambaye alikuwa ana talent ya kuact alikuwa anataka aende kwa TV aonekane Citizen, aonekane wapi, umeelewa?
Naam. Yeah. Naam. Naam, nakuelewa.
Salamu sana. But sahii hawa jamaa wamecome up na idea kwamba hawangoji ama hawatengenezi pilot wakaanza kuanza kubisha milango ya watu, oh, sijui niko na series hapa inaitwa hivi na hivi, sijui na jamaa wanafanya wenyewe from scratch na zero budget.
Naam.
Ukiangalia hata Beka Ruga alikuwa anasema kuna jamaa fulani ndio huwa anawasaidia zaidi, wanataka na kwenda location, jamaa anawa pengine let's say anawapatia gari ama anawapatia pesa, mkifika location kunataka na lunch na nini.
Sure.
Watu wanafanya na kile kidogo ambacho wako nacho.
Naam.
So you have to appreciate such people, kwa sababu hawa watu wengine ambao unawaona kwa matv na nini ni watu ambao wanafanya vitu viko na budget kubwa, millions of shillings, lakini hawa wanafanya kitu na budget ndogo, lakini kitu inatoka mzuri, kitu inatoka quality mzuri na watu wana appreciate.
Au sio? Na inaenda mzee.
So you have to recognize such efforts.
Yeah, sure.
Yeah.
Eh, bwana sasa Susu mzee, mimi nasema tu asante mzee wa opinion. Unajua siku hizi wasema ni mzee wa opinion, eh? Uko vizuri, big up sana mwanangu.
Unajua
Naam?
nimekuwa around for long, nimeona vitu vingi sana.
Sure.
So huwa nikiona kitu na kuwa niko na yani napata idea kwa sababu ni vitu ambavyo nimeviona for long na vitu vinakuwa vina evolve, mimi niko na bado niko ndani.
Yeah.
Unajua kuna watu ambao walikuwa ama wako lakini hawako ndani ya sanaa, wako kwa mambo mengine. Mimi bado niko kwenye sanaa, so naiona na nikiona naiona na macho tofauti kwa sababu nimekuwa for long, so na inabidi kidogo napeana maneno mawili matatu kwa sababu hao wote nadhani ni wadogo zangu.
Ah. Naam. Au sio?
Yeah.
Eh, bwana sasa Susu mwanangu, asante sana kwa muda wako ndugu yangu.
Pamoja sana bro.
Ah, wazi wazi. Eh, bwana, nadhani utakuwa ushapata kamili kuhusiana na story nzima ya Susumila ambaye ametia neno pia kuhusiana na sakasaka zima ile la Mbosso na Diamond na mabosi wake wa zamani, kwamba pia yeye inaweza kuwa ni ile, yani inaweza kuwa maybe ni kiki, yani kulingana, inaweza kuwa labda ni kiki vitu kama hizo, lakini hana uhakika nayo, lakini chenye tu tuangalie chenye kitatokea. But pia mimi najiuliza tu mfano tu mzuri, Jamaa, si hata muhurumie mwenzao Lava Lava ameachia ka EP jamani. Si Diamond na Mbosso, si muhurumie tu mwenzao ametoa EP jamani. Sasa una sasa hii EP hata isikiki. Anyways, bwana haina mambo, haina mapanga. Bwana mwanangu nyuma kamera kama nyoto umetisha. Oi, zetu basi imeisha hiyo. Oa.